Bwana Yesu asifiwe. Inatosha. Nataka tu kutamkia kwenye kitabu cha Kutoka ile 23 ule mstari wa 20. Anazungumza, anasemaje? Unajua, anasema hivi, atamtuma malaika zake watatutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji malaika atutangulie katika safari hii na gari letu na magari yote. Lakini pia tunahitaji Zaburi 121 mstari wa 8. Anasema atatubariki tunapoingia na tunapotoka. Haleluya. Tunahitaji Bwana atubariki tunatoka sahihi. Lakini hata tunapoingia katika mji ule pia tunahitaji Mungu atulinde. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati tunahitaji baraka za Mungu. Baraka za Mungu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Anasema atatubariki tunapoingia na tunapotoka. Wangapi ambao wanataka baraka tunapoingia na kutoka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki kuwachosha. Nataka tu tukabidhi safari mbele za Mungu. Kwa sababu
Mpenzi mtazamaji wa Bongo5, msafara ndo kama unavyoona tayari uko tayari kwa ajili ya kuondoka kuelekea Moshi, ambao tunaenda, tuna msafara ambao unamsindikiza mzee wetu Mzee Mengi kwa ajili ya mazishi Machame, na hapa ni nyumbani kwake Kinondoni. Msafara ndo kama unavyo, mabasi yamejiandaa, na hapa mabasi yako 1, 2, 3, mabasi ya Kilimanjaro na ndo ambayo yatakupeleka mpaka Moshi. Sasa baki na Bongo5 kwa ajili ya kupata update ambazo zitakuwa zinatokea njiani mpaka tutakapofika Machame. Asante, naendelea kutufuatilia Bongo5. Mpenzi mtazamaji wa Bongo5, msafara ndo kama unavyoona tayari uko tayari kwa ajili ya kuondoka kuelekea Moshi, ambao tunaenda, tuna msafara ambao unamsindikiza mzee wetu Mzee Mengi kwa ajili ya mazishi Machame, na hapa ni nyumbani kwake Kinondoni. Msafara ndo kama unavyo, mabasi yamejiandaa, na hapa mabasi yako 1, 2, 3, mabasi ya Kilimanjaro na ndo ambayo yatakupeleka mpaka Moshi. Sasa baki na Bongo5 kwa ajili ya kupata update ambazo zitakuwa zinatokea njiani mpaka tutakapofika Machame. Asante, naendelea kutufuatilia Bongo5.